Serikali wilayani Serengeti mkoani Mara inatambua mchango mkubwa wa chuo cha ufundi stadi World Change Vision Tanzania kwa kuendelea kusaidia vijana kupata ujuzi, hususan vijana wanaotoka mazingira magumu. Mkuu wa wilaya Serengeti Dr. Vincent Mashinji anabainisha hayo hii leo wakati wakiweka wakfu majengo ya chuo hicho kilichopo wilayani Serengeti mkoani Mara.
Tunatambua kabisa mchango mkubwa unaofanywa na World Changer,
We really recognize the great contribution by World Changers.
na imekuwa ni mahitaji yetu makubwa sana ya kuwa na vyuo vya namna hii,
It always has been our need to have this kind of vocation training centers.
na ni kwa mara iliyopita wakati tunapokea Mwenge wa Uhuru
And last time when you were having the Freedom Torch,
tuliuleta hapa na kukagua ujenzi unaoendelea wa majengo haya.
here the Freedom Torch, and we have the inspection of the continuing construction.
Mwenge wa Uhuru ambao ni itifaki ya Rais,
The Freedom Torch is the protocol of the president.
na unapofika sehemu unawakilisha uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Whenever goes any place that means is the presence of the president of the Tanzania.
Na Mwenge wa Uhuru uliridhika na ujenzi unaoendelea hapa wa majengo haya,
And the Freedom Torch was very satisfied with the construction,
na yalifata taratibu na kuzingatia kanuni zote za ujenzi wa vyuo kwa Jamhuri yetu ya Tanzania.
that they followed the procedure of all requirements of the building of the vocations in our country.
Kwa niwapongeze sana, mjipigie makofi.
So I really appreciate you. May you have a hand of applause.
Ni matarajio makubwa sana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
It's the great expectation of the government of Tanzania
kwamba chuo hiki kitakuwa ni msaada mkubwa
that this college will be of help
na kitatatua changamoto nyingi zinazokabili vijana wetu.
and will solve many challenges which are facing our youths.
Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza ajira
And by doing so, we will increase the employment level,
pia na ujirani mwema kati ya Tanzania na Ujerumani.
also the good friendship of Tanzania and Germany.
Tunawashukuru sana.
So we really thank you.
Karibuni sana Serengeti.
Licha ya chuo hicho kutoa elimu ya ufundi stadi, bado inasaidia kusomesha watoto wanaotoka mazingira magumu. Emmanuel Samuel ni mratibu wa kitengo cha watoto.
Kitu cha kwanza, kitengo hiki kinawahudumia watoto wapatao 58 na wanatoka katika familia 52 zilizogawanyika katika mitaa minane ya mji wetu wa Mugumu. Watoto 9 wako katika shule za awali, tuna watoto 27 katika shule za msingi, tuna watoto watano katika ambao wamemaliza darasa la saba mwaka huu, watoto 9 wako sekondari, watoto wawili wako katika vyuo vya ufundi na watoto 6 hawajawa bado wa kuanza shule. Kati ya watoto 58, watoto 50 wanatoka katika mazingira magumu na watoto watano ni watoto wa wafanyakazi wetu na watoto watatu wanatokea katika programu maalum ambayo wako ambao tunawahudumia.
Kwa upande wake, Silas Samuel ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya World Change Vision Tanzania anasema kuwa uwepo wa chuo hicho sasa kimeleta chachu kwenye jamii. Silas anaongeza kuwa mpaka sasa vijana zaidi ya 60 wamenufaika. Naye mkurugenzi wa taasisi ya Wet Bauger kutoka nchini Ujerumani, Andrews Walther, anazidi kukemea suala la rushwa ili taasisi ziweze kuendelea. Aidha, wanachuo ambao wananufaika kwa sasa wanasisitiza sasa wazazi kuendelea kutoa kipaumbele kwenye masomo ya ufundi stadi. Habari hii imeandaliwa na Frank Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Hata mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, ni chuo ambacho kinakuja kuleta chachu na kimeleta chachu tayari ndani ya wilaya ya Serengeti, lakini vile vile bado kwa maboresho makubwa ambayo tunaendelea kuyafanya, nina uhakika mambo makubwa yatafanyika zaidi. Na niseme tu kwamba kwa siku ya leo tumekuwa na viongozi mbalimbali wa dini, madhehebu mbalimbali ndani ya wilaya ya Serengeti, na wao wameungana na sisi kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini vile vile kwa ajili ya kuiombea taasisi.
Kwa maendeleo inayoyafanya, kwa sababu bila kutembea na Mungu basi kazi yetu haiwezi kufanikiwa. Na ukitaka kuangalia lengo letu kubwa kwa siku ya leo, tuna mpango mkubwa kwa ajili ya kuhamisha ofisi zetu kutoka eneo ambalo tupo kwa sasa na kuleta huko, kwa sababu tayari jengo la utawala limeshakamilika, tayari vyoo vya umma vimeshakamilika, madarasa yetu ni kama asilimia 90 kwa ajili ya kukamilika, jiko limebakiza ni asilimia 10 tu kwa ajili ya kukamilika, lakini vile vile nyumba salama nayo ipo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba hata ule ulinzi wa eneo kwa maana ya fence imeshakamilika tayari. Kwa hiyo tunashukuru na tunatoa rai hata kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa jamii, hasa ukitaka kuangalia tumekuwa na changamoto baadhi kwenye jamii, wazazi, walezi wamekuwa ni watu ambao wanarudisha maendeleo nyuma, hasa upande wa vijana, kwamba vijana imeonekana kwamba swala zima la ufundi hasa ufundi cherehani ni kazi ya wasichana, kitu ambacho si hivyo. Na kama mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema, amegusia kabisa kwamba chuo hiki ni chachu na kinaleta maendeleo kwa watu wote. Kwa maana hiyo tunaamini vijana wa kiume na wa kike wataweza kunufaika na uwepo wa chuo hiki, na si wilaya Serengeti tu, lakini mpaka sasa tumedaili wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali. Tuna wanafunzi kutoka Mbeya, wanafunzi kutoka Simiyu, tuna wanafunzi kutoka mikoa ya Geita. Kwa hiyo kwa ujumla ni chuo ambacho kinaleta chachu kubwa ndani ya kanda ya Ziwa, lakini na mikoa mingine kwa ujumla.
Silas anaongeza kuwa mpaka sasa vijana zaidi ya 60 wamenufaika.
Vijana wengi wa wilaya Serengeti na mikoa mingine kwa ujumla waliopitia ndani ya chuo hiki tangu mwaka 2019 ni idadi ya wanafunzi 64 ambao tayari wameshahitimu. Kwa hiyo ambacho taasisi likifanya, badala ya kuwaacha hawa vijana, kwa sababu tayari tunasema ni vijana wanaotokea mazingira magumu, badala ya kuwaacha tu hivyo wanaenda mtaani, taasisi ikaamua kutoa vyerehani kwa ajili ya mkopo nafuu. Na hivi vyerehani tumekuwa kama taasisi tukifuatilia kwa ukaribu sana ili kuhakikisha ni kweli hivi vyerehani wanavitumia, wanafanyia kazi au wanaenda mtaani kuuza. Tumekuwa kwenye hii hafla tumetolea mfano wanafunzi zaidi ya 10 ambao wamekuwepo hapa, wana biashara zao, wana ofisi zao tayari mikoani, lakini wengine wana ofisi zao hapa wilaya Serengeti, ambapo tayari ni mfano dhahiri kwamba ni sehemu ya manufaa ya wanafunzi ambao tunawahudumia hapa. Lakini licha ya hivyo tu, tunawafuatilia pale wanapokuwa. Uongozi wa taasisi unawatembelea na kuhakiki kabisa kwamba vyerehani walivyopewa vinafanya kazi kama ilivyoagizwa au kama ilivyo ada.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Weltbürger kutoka nchini Ujerumani, Andreas Walther, anazidi kukemea suala la rushwa ili taasisi ziweze kuendelea.
In the last years we worked very hard.
Miaka iliyopita tulifanya kazi kwa bidii,
We solved a lot of problems.
tulitatua matatizo mengi
And we constructed not these buildings only.
na hatukujenga chochote kile.
We constructed also a first aid clinic and also a herbal clinic.
Tumejenga majengo yote haya na tumejenga Herbal Clinic.
God gave us a good team, faithful, trustful.
Mungu ametupa timu nzuri sana, timu yenye kuaminika, timu yenye nguvu za kimungu.
And you know, in Germany is the mother organization Weltbeweger.
Ujerumani, taasisi kuu ambayo ndo mama wa hii taasisi,
And we work very hard
wanafanya kazi kwa bidii
to get enough donations.
kupata pesa za kutosha.
And this is a problem
Na hii ni changamoto
because COVID-19, Ukraine war, this is more difficult to get donations.
kwa sababu COVID, kwa sababu vita vinavyoendelea Ukraine, inakuwa ni changamoto.
But we try our level best.
Lakini tunajitahidi vile iwezekanavyo.
And by the way, World Changer is a translation of Weltbeweger.
Na World Changer imetafasiriwa kutoka kwenye World Beweger.
And in Tanzania, the team of World Changer worked very hard too.
Na Tanzania World Changer wamefanya kazi kwa bidii.
They are focused and disciplined,
Wamejikita
and they use the donations in a good way,
na wanatumia ufadhili katika hali ambayo ni sawa na ni safi,
without corruption.
bila rushwa.
I know Sulus hates corruption,
Najua Sulusi anachukia rushwa, na yeye pia
and me too, and my friend Vincent Mashinji too.
pia na mkuu wetu wa wilaya Vincent Mashinji.
God appreciates such a behavior and gives his blessing.
Mungu anapenda tabia hiyo na anaachilia baraka.
And my friends, I learned something in these years.
Na ndugu zangu, nimejifunza mambo mengi ndani ya hii miaka.
Give a man money and power, and you will see his character.
Mpe mwanadamu pesa na utajua tabia yake.
If we allow corruption in the World Changer, the blessing of God will go down.
Tukikubaliana na rushwa ndani ya World Changer, baraka za Mungu zitashuka.
I promise, as long as I am connected with the World Changer Ministry,
Na waahidi jinsi nilivyo na umoja na World Changer.
Aidha, wanachuo ambao wananufaika kwa sasa wanasisitiza sasa wazazi kuendelea kutoa kipaumbele kwenye masomo ya ufundi stadi.
Jina naitwa Nyanza Joseph Makala, natokea Simiyu, nipo level 2. Nipo hapa kujifunza ufundi ili kwa baadaye niweze kujikimu kwenye maisha yangu, niweze kusaidia watu wenye uhitaji pamoja na familia yangu. Wazo langu ambao naweza nikawashauri wazazi ni kwamba waweze kuwapa hawa watoto fursa, watoto wa kiume pamoja na wa kike, wasije wakawabagua eti kwamba watoto wa kike wenyewe hawatakii kusoma, wanatakiwa kuolewa tu, na sio wanasomesha tu watoto wa kike, wawape fursa watoto wote kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Elisha Samuel, ni mwanafunzi wa World Changer level 2. Ya cha msingi mimi nilichokiona kwa siku ya leo, sherehe imeenda vizuri, ila ningependa tu kuwasisitiza wazazi na walezi wa wanafunzi ambao wameshindwa na maisha, kama wanavyosema, baada ya kutoka shuleni hakuna ambacho tena ameanza kukifanya, akawa ni kuzuruazurua mitaani. Ningependa tu wapate elimu hii, wawalete wanafunzi watoto wao wajifunze ufundi. Ufundi unatoa, ufundi ni ajira.
Also, we would like to give our sincere thanks to the Weltbeweger team under the good leadership to Dr. Andreas, together with his lovely wife, Tanya, for both moral, material, and spiritual support.
Pia napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa timu nzima ya Weltbeweger chini ya uongozi wa Dr. Andrea pamoja na mke wake kipenzi Tanya.
Also, the construction of chapel that has pulled us closer to God and nourishes our faith to God. And also the construction of World Changer Polyclinic and Herbal Clinic with medical equipment, which saves the lives of many need children, together with students who are treated for free.
Namshukuru kwa msaada wenu mliotupatia wa ujenzi wa chuo cha ufundi ambapo kitatusaidia kutoa ajira kwa vijana kupitia masomo ya ufundi yanayotolewa, pia ujenzi wa nyumba ya kuabudia kwa maana ya chepo ambayo imetusaidia kutuweka karibu zaidi na Mungu na kukua kiimani zetu kwa Mwenyezi Mungu.
Habari hii imeandaliwa na Frank Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12.
26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.